Nimeona watu wengi wakiibeza sana Taifa Stars katika michezo yote miwili waliocheza na Congo DR, lakini kwa upande wangu nawapongeza sana Taifa Stars. Kwa kweli, pamoja na kupoteza michezo yote miwili, ule wa kwanza akifungwa goli 1-0 kule Kinshasa na hii mechi ya jana waliofungwa goli 2-0 katika uwanja wa Mkapa. Matokeo haya kusema kweli hajanishtua sana, kwa sababu tuseme tu ule ukweli, nchi ya Kongo ukilinganisha na Tanzania katika soka, I say Kongo imeendelea sana. Just imagine kikosi chote kilichocheza mchezo wa jana na ule uliopita dhidi ya Stars, wachezaji wote wanacheza nje ya Kongo. Wachezaji 26 walioitwa timu ya taifa ya Kongo ni wachezaji wawili tu, Fiston Kalala Mayele na Inonga Baka Varane wanaocheza soka Afrika, lakini wengine wote 24 wanacheza nje ya Afrika, na sio ligi ndogo, wanacheza ligi kubwa. Kuna wachezaji watatu wanacheza ligi 1 huko Ufaransa. Kuna wachezaji watatu pia wanacheza Belgium, Ubelgiji kule alikokuwa Samatta kule. Kuna wachezaji watatu wanacheza ligi ya Uturuki huko. Lakini pia kuna wachezaji wawili wako EFL, English Football League Championship. Kuna wengine wametokea Uswisi, Switzerland, Scotland na kadhalika. Alafu ukija Bongo huku, kikosi kilichocheza mechi ya jana ni wachezaji wawili tu wanaocheza nje ya Tanzania. Alikuwepo Mbwana Samatta na Himid Mao Mkami. So wengine wote wanacheza NBC Premier League. Nadhani sasa utakuwa umeona mlima uliopo kati ya Congo DR na Tanzania. Nadhani sasa utakuwa umeona mlima uliopo kati ya Congo DR na Tanzania katika soka. Lakini bado pira lilikuwa linatembea na ushindani ulikuwa ni mwingi, japo tulipoteza, lakini unaona kabisa wachezaji walikuwa na fight, wana fighting spirit na wanacheza vizuri kabisa. Sema ni vitu vidogo tu vilihitajika kurekebishwa ili Tanzania tuweze kupata matokeo. So siwezi kulaumu sana matokeo ya Stars hapo jana, bado tuna safari ndefu kuhakikisha soka letu linasonga mbele. Kama unakubaliana na mimi kuwa Congo DR hawakubahatisha kuifunga Stars, naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.